Mambo yakawa mazuri. Lakini kitu kikubwa ninachokiona mimi T.R.Msigwa, hata nilikuwa naongea na jamaa yangu moja Kahama pale, utaratibu hauendi vile tunavyokubaliana kwa walio wengi. Najua changamoto inawezekana ikawa labda ni pesa, au changamoto ni uelewa, au changamoto ni vipimo, vyote inawezekana. Lakini tokea tujue kuwa changamoto ni vipimo, na vipimo tukatoa ufafanuzi kidogo, imekuwa na tija sana. Mtu ambaye hajafikia katika lengo na alikuwa hafikii hata 50% ni binti mmoja kutoka Tanga. Sasa hivi mimi na yeye tumefikia 80% na ilikuwa haiwezekani kabisa. Watu wote wanapata mafanikio, yeye alikuwa hapati mafanikio. Tulivyogundua tatizo ni vipimo, tumepanda asilimia, tuko 80. Muda mrefu hajanitumia clip yoyote kutokana na shughuli zake zilivyo. Ningetumia fursa hii kumuomba aweze kupima anitumie ili niweze kujua. Kwa hiyo mimi na watu wa mmoja ambaye utaratibu sio Kahama, dada yangu ambaye sasa atokea tupate mwongozo vizuri na kutumia dozi kwa ukamilifu ametimia 80%. Kwa hiyo kama kuna yupo, tafadhali aweze kutujulisha. Hilo ni muhimu. Lakini lingine na la mwisho, sisi hatujakamilika, tunaweza tukawa na mapungufu mengi. Kwa hiyo tunahitaji ushauri kutoka kwa kila kona katika hili tunaotaka kulifanya. Tunahitaji ushauri kutoka kwenye kila kona, lakini vile vile tunahitaji maoni kutoka kwenye kila kona, lakini tukupe fursa ya kuzungumza maneno mawili. Lini unapenda T.R.Msigwa akae na jopo la waandishi wa habari na wahariri ili aweze kuwaelezea tafiti yake na alipofikia? Lini unapenda iwe siku hiyo? Unaweza ukatupangia au ukatushauri, Msigwa, mimi napenda mwezi fulani tarehe fulani. Tunajaribu kujenga ushirikiano tu juu ya jambo hilo. Lakini tumia fursa hii kuuliza. Unaweza ukaja ukauliza maswali yako. Na sisi tutajitahidi kama tutaweza kwenda live kwenye Facebook na mitandao mingine ili kuwapa fursa wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania kuweza kuuliza. Mkutano wetu una takribani utakuwa na saa moja. Nafikiri inatosha sana saa moja, na baada ya hapo ushuhuda huo utapelekwa Dodoma kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dhamira ni kumwambia tu mama, tumefikia hapa. Na hapa tulipofika tunaamini tumeweza kwa asilimia zaidi ya 100. Na tutaeleza sababu zinatufanya tuseme hivyo, na tutaeleza ushuhuda au ushahidi unaotufanya tuseme hivyo. Ili ni jambo ambalo tunataka kulifanya aidha mwezi huu au mwezi unaofuata. Hili la mwezi au siku nimelitupia wadau wangu, marafiki zangu, wanapenda tufanye mwezi huu au wanapenda tufanye mwezi unaofuata. Kwa sababu ni saa moja tu, saa moja inatosha sana. Dakika 30 kuwakilisha mada, dakika 30 kujibu maswali, takriban kila chombo swali moja, takriban vyombo 12 au 11 tunaweza tukamaliza ndani ya muda mchache. Kwa hiyo mantiki ya mazungumzo yangu ya leo, kwanza kuwaomba wale watu ambao labda tuliwahudumia hawakufanikiwa, kama yupo tafadhali tunaomba tujulishe. Hilo ni jambo la kwanza ambalo ndo falsafa ya mazungumzo yangu haya ya leo. Lakini la pili, yule mtu ambaye hakufata utaratibu au kafanya ndivyo sivyo. Nimetoa mfano rafiki yangu mmoja yuko Kahama, na nimemuuliza kanieleza vizuri, so ni mtu mzima na ni mtu anaelewa vizuri, amekiri hakufanya utaratibu. Nimemshauri namna gani tutoke hatua fulani twende hatua nyingine. Na wale watu wanataka kwenda second line, sikuona sababu, na kama una sababu tunakuomba tujulishe au nisibitishie ili tuweze kufanya hivyo. Lakini jambo lingine nimekushirikisha, unapenda T.R.Msigwa azungumze na vyombo vya habari mwezi huu au azungumze na vyombo vya habari mwezi unaofuata kama Mungu atatufikisha. Lakini dhamira na makusudio ni kumjulisha kiongozi wetu wa kitaifa kuwa tafiti yetu imefikia hapa. Mimi kama T.R.Msigwa naamini nimemaliza, lakini Kuna watu kama alivyosema rafiki yangu mmoja profesa, ananiambia T.R.Msigwa, lazima ujue kuwa sisi tumesoma. Kwa hiyo uzungumze na watu waliosoma, yani utueleze vitu.